Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya weekend inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kukata rufaa, tunaenda kukata rufaa juu ya maisha yetu. Nitakuwa nikiomba na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kukata rufaa juu ya maisha ambayo unayapitia, na tutaenda kuongozwa na kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hali ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Mungu, akamwomba Bwana na kusema, nakusihi Bwana ukumbuke sana jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia na kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Tunaona maandiko yanaonyesha Hezekia alivyoenda kukata rufaa juu ya mapito aliyokuwa akiyapitia. Hezekia alikuwa akiumwa. Sijajua wewe unapitia nini, lakini yeye alikuwa akiumwa na aliona ya kwamba taarifa ambazo zinakuja mbele yake kupitia nabii si njema, lakini alipaswa akubaliane nazo, lakini yeye hakukubaliana nazo, akakata rufaa. Na hivi ndivyo ambavyo ipo ndani ya maisha yetu, ya kwamba kuna changamoto ambayo unaiona haijakaa sawa, lakini unatamani Mungu aingilie kati. Tutaenda kukata rufaa. Unapokuja kuomba pamoja nami siku ya leo, unakata rufaa juu ya mambo ambayo umeona taarifa zake kwenye maisha yako sio nzuri. Mtu mmoja anaweza akasema, mimi taarifa yangu katika maisha yangu sijaolewa ama sijaoa. Mimi taarifa yangu katika maisha yangu sina watoto. Mimi taarifa yangu katika maisha yangu sina amani. Mimi taarifa yangu katika maisha yangu sina furaha, sina kicheko ndani yangu, sina fedha ndani yangu, sina uchumi mzuri. Ni taarifa mbaya ambayo ipo ndani ya maisha yako. Ungetamani kukata rufaa. Leo ninaenda kuomba na mmoja mmoja ambaye yupo tayari kukata rufaa. Ameona ya kwamba yanayoendelea ndani yake hayajakaa sawa na anataka akate rufaa. Nitaenda kuomba na wewe siku ya leo. Basi utaachilia sadaka yako ya kukata rufaa, halafu utasema yale mambo ambayo ungetamani ukate rufaa, halafu nami nitaomba kwa ajili yako. Utayasema kwa kifupi kabisa ili niweze kusoma kwa ufupi, lakini nitaelewa vyema kwa sababu ninaye Roho Bwana anayenielekeza yote yanayokupasa, anayenifundisha yanayonipasa mimi kuyafanya kama nabii ama kama kuhani wa Bwana. Nataka twende mbele za Bwana, uende mbele za Bwana ukakate rufaa. Usikubali. Maisha yetu sisi yanapitia hali ngumu kwa sababu hatukati rufaa. Unajikuta hali mbaya ya kiuchumi, lakini haukati rufaa.
Unajikuta hali mbaya ya kiafya, lakini haukati rufaa. Mungu anataka twende mbele zake kwa rufaa, twende tukakate rufaa, tumwambie Mungu tunahitaji uponyaji, tuseme Mungu tunahitaji afya, tuseme Mungu tunahitaji furaha tena. Lazima twende mbele za Bwana tukate rufaa, halafu tutakapokata rufaa milango itafunguka. Mungu atasikiliza rufaa yako. Mungu alisikiliza rufaa ya Hezekia, akamwambia mtumishi wake Isaya ya kwamba rudi ukampe taarifa nyingine. Bwana atanituma kama Isaya nije mbele ya maisha yako nikupe taarifa nyingine njema kwa habari ya rufaa utakayoikata. Lakini usikubali kukaa kimya, usikubali kukaa kimya. Kukubali kukaa kimya ni kukubali mapito unayoyapitia, ni kukubali hali unayopitia. Usikubali mapito unayopitia, usikubali hali unayopitia. Kata rufaa. Nataka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa kibali chako ambacho umekiachilia. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ulioachilia mafuta ya rufaa, kwamba watoto wako wakate rufaa kama vile ambavyo Hezekia alikata rufaa na ukamwambia hata kufa tena. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana hata leo utaenda kusema juu ya afya ya watoto wako, juu ya amani ya watoto wako, juu ya uponyaji wa watoto wako, juu ya uchumi wa watoto wako, mahali ambapo kila moja moja anatamani kukata rufaa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana utaachilia neema, utaachilia mema, utaachilia uponyaji, utaachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta, asante kwa rehema, asante kwa ushindi. Sifa na heshima ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema yenye kumpendeza Bwana, sadaka itakayofungua lango la rufaa. Unataka kwenda mbele za Bwana, unataka kukata rufaa. Kuna mambo umeyakataa, kuna mambo hujayataka, kuna vitu umevichukia, kuna hali unaichukia. Mimi nakumbuka nilishawasimulia na huwa nairudia mara kwa mara. Nilikuwa nachukia sana, nilikuwa zamani naumwa sana malaria, kila baada ya mwezi lazima niumwe. Nikakata rufaa, nikamwambia Mungu sitaki tena malaria. Wewe unakata rufaa juu ya nini? Unakata rufaa juu ya nani? Lazima uwe una kitu cha kukata rufaa. Unaweza ukakata rufaa juu ya bosi wako, unaweza ukakata rufaa juu ya mume wako, unaweza ukakata rufaa juu ya mke wako, unaweza ukakata rufaa juu ya watoto wako, unaweza ukakata rufaa juu ya uchumi wako, unaweza ukakata rufaa juu ya chochote ambacho unaona ndani yako hukitaki. Una uwezo wa kukata rufaa. Nataka sasa utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia sadaka ya kukata rufaa kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.